Watu waendelee kusoma, muhimu sana. Na tulab alilm tuchangamkeni sasa. Tuchangamkeni. Huu tushamalizana nayo. Huu tushamalizana naye. Kama atazuka mwingine mkubwa akabira mujrimiha tunaye biidhnillahi ta'ala. Lakini kwa sasa tosha. Sasa tujishughulishe na yale malengo yetu ya kawaida, tafuta ilmu. Na ndio watu wajue kuwa wao ndio wanaotushughulisha. Sisi tumeketi tusomeshana, tutafuta ilmu, watu machokochoko. Haya sasa hayo majawabu ushapata. Nafikiri wale wengine pia hotuba zao mpaka waziandike kwenye karatasi sasa wazisome. Wafanye makini sana. Na muwakome masalafi. Muwakome. Tena tuwaambia muwakome. Haya, endeleeni tu. Ukizungumza tena hii dawa, sisi tutukane mpaka uchoke. Takuangalia tu sisi tu. Sisi hatuna maana yote kututukana, shauri yako bana. Hii dini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii dini ukiitukana hii na hii dawa ukiingilia, si lazima iwe mimi ama wako watu wengi kweli. Wako watu wengi utaweza kukushughulisha wewe. Si wajifanya mzungumzaji mkubwa wewe. Wako tuweza kuwekewa kama wanafunzi watano. Huyo kuchapa kwa huku, huyo kuchapa kwa huku, kuchapa kwa huku, utafikiri wamenywa menywa hivi. Hujui uanze wapi. Sasa msiwachokore masalafi, alhamdulillah. Waacheni wafanye ibada zao, wasomeshane, washughulikie jambo lao, alhamdulillah. Mkinyamaza basi hakuna mtu atazungumza. Tutaimiza tu sisi watu wafuate sunna, warudi katika manhaji ya salaf na nini. Kwani si wako wenzake wengi tu wanyamaza kimya? Si wako wenzake wengi, mbona hawazungumzwi hao? Wanyamaza kimya, alhamdulillah. Kwa hivyo ikhwa, inshallah.